Lipstick yangu.
Ndo kidomo kiko hivi. Kidomo cha baki.
Unajua hizo zingine sipakaji lipstick, lakini leo hii najiona kama nina koro pinki.
Oh, eh.
Huwa yaani napakaga tu gloss ukiangalia zote.
Ah, mwanangu ng'ara kweli. Nakuona.
Hali ziko ngumu kweli.
Mfanya matching na nini chupi?
Na
Mfanya matching na chupi.
chupi imevaa chupi karate. Si nilikwambiaga sivagi chupi. Au umesahau?
Yaani unatona tona kudona dona tu.
Mnato.
Una Hebu endelea. Hii.
Mnato halisi, karibu tena kwenye Swahili Dishes Podcast. Jamani, tunasikiaga raha sana kwa sababu mnatuwatch, usubscribe, alafu notification inakuhusu ndio tukipost episode yoyote usiachwe mataani, usingoje kusimuliwa jamani, ukikosa utachekwa.
Mhm. Nakwambia. Mm.
Kwa hiyo nenda nasi sawa, subscribe, notification, alafu afanye nini hapa?
Eh. Tia dole mwanangu, tia dole. Thumbs up.
Thumbs up the video, alafu tuende wote sawa.
Mm. Mhm.
Mimi ni Mkamburi.
Oh, na mimi naitwa Faiza. Mm.
Alafu hii ni Swahili Dishes Podcast.
Karibuni.
Haya, sasa leo dadangu, nataka tuangalie some of the pettiest things.
Eh. Ehe.
Pettiest things.
Yaani mambo
Ngoja nikwambie wewe, ngoja, let me finish.
ya sema Kiswahili bana, pettiest things kusema nini?
Let me finish what I'm saying.
Ehe.
Let me finish what I'm saying. No.
Haya sema.
Pettiest things they've done to somebody after a breakup.
Eh.
Translate that for us in Swahili now.
Afro cinema continues.
Give us translation.
Mambo ya ushenzi, mambo ya kujidhalilisha.
Ya kujidhalilisha.
Yani umekasirika, una bifu, yani waenda huko kuchoma vichupi vya wanawake wengine ulivyovipata mbele yake, yani vitu kama hivyo.
Bifu zito, yani
Yeah, bifu la kishua.
mambo ya kitoto, yani unasema umefanya mambo ya kitoto, umefanya mambo ya kitoto sana we.
Mambo ya upuzi. Mm.
Ndio kitu tunaangalia.
Mm.
Na hii mada yetu ya leo imekuwa inspired na thread ambazo ziko kwenye TikTok, zipo kwenye Twitter, zipo kwenye Instagram, yani watu wana share tu.
Ehe.
Na mimi I managed to pull a couple.
Mhm.
Sasa nitakuwa nazisoma tucheke, na nimejaribu jaribu kuangalia zile fani.
Aha. Naye. Naye.
Haya, mmoja hapa akasema baada ya kuachana na yeye nilichukua, manake nilikuwa sijaregesha kile kifunguo, alikuwa na kifunguo cha kwake nyumbani.
Mm. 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 Ehe. Ehe.
Akarudi baada ya jamaa ameenda kazini, akaenda akashusha.
Mm. Ehe.
Sasa sijui tutaisemaje, aliacha bonge la shonde
Shonde. Lilikuwa linafuka moshi. Yaani lilikuwa linatoa harufu, yaani fresh.
kama bastola hivi, boom,
Na si lile shonde la constipation, yani umevimbirwa, yani umevumbiwa.
bonge.
Yaani umekula kama umekula zaitwaje zile bamia, ndio unaenda unashusha lile jishonde, yani linjaa maji, yani lina moisture.
Unashusha
Ehe.
hapo, afu mwenye akaondoka fresh, hakuflash, hakufanya nini, chooni, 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 hakuflash, hakufanya nini, akaenda zake, akamwambia haya, lala salama, ulale nacho kaka.
Ehe. Ngoja, chooni ama kitandani? Ah, unae vipi bana? Ehe. Ah, mimi ningeliacha kitandani bonge la nakwambia, kisha naenda kuchukua zile dawa za Wanda Chemist wasema zile lax
Laxative ile ya kufanya mtelezo.
Alafu nakuachia kifurushi pale juu ya kitanda.
Yeah. Sister, you are petty.
Mimi navifanya mwanangu. Next.
Ew. Haya, next. Huyu anasema mimi nilirudi na nikakojolea mswaki wake.
Mm.
Yo. Yo. Yo, that's this.
Kisha akapiga mswaki, lakini unajua kisha wanaume huwa hata wacheki mambo haya.
Sasa sijui, huwezi ukajua. Wanaume wako sensitive.
Haya atachukua jiswaki lake apige nini?
Walai alichukua akapiga nalo. Wanaume hawajua.
Hey!
Wanaume wanaga hizo habari ukweli.
Lakini nilisikiaga we ngoja, nilisikiaga mikojo ni dawa ya sijui nini.
Ni dawa, mimi nilisikia ni dawa ya kutibu chunusi.
Yaani
Lakini si ati ya huko.
kama ukiosha ama labda pia ilimsaidia hiyo.
Ukiosha nayo chunusi zinaisha. Lakini sidhani hata huyu alinotice lolote.
Mhm.
Wanaume wakwaga, yani wanakuwa kama wamezima hivi kidogo.
Hiyo harufu.
Hata nusa nusa, afu kuna nuka nini, afu achukue tu ye.
Akili zao yani kama watoto.
That one backfire.
Kuna wengine wanachukua ule mswaki wanautia kwenye choo hivi alafu wanaurudisha pale.
Pengine pia alifanyiwa hivyo. Haya.
Haya, ehe.
Huyu naye alisema Alichukua soksi zake, underwear, ama zile suruali zake za ndani zote.
Mm. Aha. Ehe. Ehe.
Sasa hizi socks akachukua mguu mmoja zote, Alafu akachukua kiatu kila kimoja,
Oh, zote, ehe. Kila kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Ehe.
mwenyewe piu, enda zake.
Akaenda zake. Sasa lazima anunue chupi mpya, nini, socks mpya na viatu vipya.
Kufika mbele huyo kenda akavitupa.
Pia mi hiyo naweza fanya hiyo mimi.
This hata pia mimi honestly this feels like something I can do.
Si ndio?
Yeah, it feels like something I can also
Kisha rahisi kweli. Mimi ule na gunia kwambia.
it feels like something I can also do. Aya. Huyu amesema plain and simple. Nilimtext na tukawa tunachati na babake kwenye Facebook.
Ha? Hebu ngoja rudia. Ha?
Yeah, alimtext na wakawa na chati na baba yake kwenye Facebook.
Sasa alianza kumtongoza babake.
Alafu unajua sasa hivi madingi wengi wao wako Facebook sasa hivi. Wale madingi ambao wamekula ma retirement nini nini, mambo yao ni Facebook.
Kweli.
Sasa wako tu hapa. Mrembo tu akiambia hi, dingi huyo mbio, hey.
Ndo asha respond kisha haraka upesi.
Asha respond. Kwa hiyo inawezekana. Sasa sijui iliishaje hii.
Walikuwa wanajuana jamani.
Nafikiri alikuwa na, lakini unajua nafikiri msichana alikuwa anapiga na sudo. Kwa hiyo dingi hakujua kwamba anachati na nani.
Oh! Alafu amle hela kila kitu.
Amle hela alafu amlegeze.
Achane naye. Alafu sasa yule atajuaje?
Style ya Didi na kina nani.
Mimi nataka kujua, alafu yule nini atajuaje?
Sasa sijui hakusema, yeye amemalizia tu hapo.
Hiyo revenge hiyo lazima mtu aone.
Lazima mtu ajue.
Ama nitumie hizo message nimtumie yule
Nimwambie angalia hata wewe una lolote.
na babako yeye ndo.
Na chati na babako. Babako ndo mambo ya mjini.
Hiyo pia lakini siwezi kufanya.
Hello. Style up, be like your father.
Kwanza ngoja. Yule baba akituma picha kwanza ndio utamtumia. Ambia angalia zigo ulikotoka.
Namwambia angalia zigo hilo.
Hey, mimi navyo hivyo vya kutuma picha, hiyo picha natuma.
Mwambia wenzako unabamia wenzetu, si tumebarikiwa tena hilo.
Kaambia huyu babako kweli?
Tena hilo wajua linitoka wapi? Check the manufacturer.
Hiyo naweza fanya hiyo.
Zigo la baba najua hujai kuliona lakini halo. Pa!
Hajawahi kuliona.
Na sasa yeye atakuwa ameliona wapi?
Si labda alimpata
Alipiga chabo.
labda siku moja akioga akafungua mlango.
Akapiga chabo. Haya, huyu amesema alimdeti rafiki yake wa karibu, halafu kusindikiza ile mada, akawa anaposti mapicha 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 mapicha.
Ne. Ya nani?
Tuko, si ye couple sasa, ye watu wanadeti.
Ya yule rafiki yake. Ehe.
Ndo sasa yani yule jamaa aone wako happy, yani to constantly rub it in kwamba hapa ndo mwisho, I'm at my happiest point.
Hii ngoja kwanza. Kwanza alifanya vizuri. Number 2. Ushawahi kudeti mtu alafu baadaye ndo ukakutana na marafiki zake. Ukaona yule rafiki yake
Amewaka
yani ni mrembo zaidi kuliko.
kumliko.
Kwa hivyo yamaanisha huyu msichana alikuwa
Ashamuona yule besto.
hata mimi naweza kuvifanya hivyo.
Alikuwa ashamtarget besto.
Mi ishai kunifanyikia hivyo. Nikakutana na yule rafiki yake ambaye alikuwa haishi karibu naye. Nikaangalia zile sura nikasema, da, ningengoja nukta sekunde ningejipata kule.
Kwa hiyo haukuendeleza kule. Oh.
Sasa hiyo nilikuwa sina roho hiyo. I was not pushing P.
No, but hii si mambo na kupush P bana.
I wanted to push P that way. Maybe I would have pushed P.
Hii ni umemwona mtu, unajua kupush P lazima kuwe na mang'ondo hapo unapata.
Nikimuona si pia namtaka kihivyo. Ningepush P upande ule.
Kwa hiyo lakini hukufanya.
Sikuvifanya bwana.
Ulikuwa mdogo?
Mpaka leo yani huwa nafikiria nasema da.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Kama 23 hivi.
Ah, basi ulikuwa mdogo tena zuzu.
Sawa.
Uzuzu.
Sawa, ehe.
Uzuzu huo. Haya, mwingine anasema nilienda kwake nikachukua kila kitu mpaka Christmas tree. I'm sorry, maybe this is not funny to you.
Umaskini ndio kama huyu msichana ana akili kabisa. Umaskini. Sasa ngoja.
Anasema tu Christmas tree, zile taa na vile virembo zirembo.
Ehe. Ehe. Maskini huyu anatoka wapi huyu?
Alikuwa azitumie vipi?
Akapakia kwa gari akaenda zake. Nafikiri unajua no, ni msimu wa Christmas.
Hiyo hata haijauma bana.
Unajua pengine
Oh, sasa ile watu wameangika angika.
mmeremba remba ukaweka. Alafu unajua mtu wa Christmas watu wananunuaga tu mara moja. Haununui ati sijui
Nunua kwa maboksi alafu ikifika
ikifika msimu ukisha toa regesha kwenye store.
hiyo ni petty kweli. Hiyo ni sasa hiyo ni petty vizuri.
That is petty. Hii sasa this is petty shit. Petty shit that I can do.
Kwa sababu petty yamaanisha haitakusaidia, hautafaidi kivyovyote.
Umefanya tu.
Yaani umefanya tu kuudhi watu, ehe.
Haya. Yala imebaki kama mbili afu namaliza.
Ehe.
Huyu anasema nilienda tuliachana, nikapata akaanza kumdate msichana mwingine. Afu mimi nikaenda na jamaa mwingine.
Ehe.
Nikaenda nikapata kisonono kwa yule jamaa ambaye alikuwa na date naye.
Ah! Ehe. Ehe.
Aka make sure ameenda amemwambukiza yule jamaa, afu jamaa naye akamwambukiza demu wake.
Ah!
Petty.
Hiyo si petty mwanangu, wafungwa jela hiyo. Hiyo wafungwa jela hiyo. Hiyo that is not petty. Hii si petty, msifanye hivyo.
That is petty shit.
Ukijulikana
Sasa swali ni, sasa hapa ndo swali. Huyu demu wa huyu jamaa atamuuliza ulitoa wapi?
Lakini yeye mwenyewe hawezi sema.
Sasa ndo hapo.
Sasa wakuulizana ni ule ex na ex.
Sasa niambie, manake ex atakuja atakufuata. Ulitoa wapi? Atasema si wewe ndo umeniletea. Mimi ningejuaje wewe ulikuwa unalala na nani? So it means bado wote wawili walikuwa wakware. Manake kama kitu kimeisha hapa, why are you still
Ah, basi ikifika hapo rudianeni tu. Mbona tutafanya hivi? Rudianeni tu mambo yaishe.
petty? Petty shit that we like.
Eh? Mpakane madawa yani usiku eh?
Haya. Hiyo ikaisha.
Ehe.
Hajatuambia vile iliisha, hajatuambia kama alifungwa ama hakufungwa. Haya, huyu naye akasema walikuwa wanaishi kwa plot. Jamaa nafikiri atakuwa ni mtu tu local. This is a very local example. Walikuwa wanaishi kwa plot.
Yuko wapi Nairobi upande gani ehe?
Pengine hata si Nairobi.
Eh.
Alisema Mushadha.
Oh, huko kwa Wakikuyu huko Kiambu sijui wapi.
Mushadha kuko wapi? Kiambu, Mushadha. That's where. Akaenda, jamaa alikuwa amenunua maji lita 100. Akafika akachukua maji yote. Afu akaenda zake.
Maskini tu.
Ati akwenda zake, sorry. According to this one, alichukua yale maji 100 liters akasambazia majirani. Alafu huyo
Oh, akagawanyia. Mimi nataka kujua alichukua lita ngapi?
That is pettiness.
Alichukua angatoa at least ayauze.
Yeye sijui alichukua ngapi maji fresh jamaa alikuwa amenunua.
Maji fresh.
Alikuwa amenunua mwenyewe amejiwekea pale reservoir.
Ehe. Ehe.
Demu yakaja
Maji tu. Lakini kwa plot unajua watu hawana mambo mengi.
kwa ploti wewe, watu
Hiyo ni kitu cha thamani sana.
kitu cha thamani tena maji mahali ambapo hakuna maji, mtu amenunua lita 100 liters.
Maji. Ah, lakini 100 liters mwanangu shilingi ngapi?
Watu wana sikiza, the most people buy ni vile vitungi vya shilingi 20.
Eh.
Kile kigeleni, sijui kibuyu, kigeleni, hapa vigeleni.
Kibuyu. Eh? Kigeleni eh.
Kile kigeleni cha 20 liter. Ndio watu wananunua.
Eh.
Sasa huyu jamaa amenunua 20 liter 5.
Ehe. Wee.
Akajaza kwa kile kitungi chake. Demu wake akaja.
Nakwambia.
Akajiwa Christmas come early.
Ah, alianza eh.
Ndwe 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 na nabishia kila jirani, vipi utaka maji?
Ehe.
Unapewa.
Hata afadhali angeakojolea jamani.
Utaka maji? Unapewa.
Sasa
Hapana, kukojolea mwanaume angejua wewe.
anakunywa mwanangu, anakunywa nini?
Nakwambia hange wanaume hivyo vitu kama kukojoa, sijui hawajuagi.
Angejua. Lakini sasa si ni petty, yeye waona kama maji anti walimao yeye wanywa tu.
But this is way petty. Kwa sababu imagine jamaa alirudi jioni, unajua mimi nishanunua maji nina stock yangu.
Hey. Mimi wajua
Ukifika kitungi tu tupu.
mingi auza sana. Mbona?
Kama ya kukojolewa. Mwanaume angejua. Angejua walai.
Mimi ningejua hiyo test huwa ya nini?
Wanaume unakojoa, okay sawa, utakojoa.
Lakini kama mineral water mwanangu yantiwa makemikali.
Yeye hata ndo angefurahia. Angesema maji inaonja different. Hey, umefanya mchezo wewe. Hata Alafu wafikira tatizo umemfanyia kitu, hangejua. Hii ndo nzuri, maanake I'm sure alikuja akashika hicho kikebe chake kikaanguka naye. Pwa!
Oh, eh.
Jamaa shangaa vipi?
Sasa hiyo kwenye plot wauliza nani?
Sasa sijui.
Wauliza waza vipi?
Sasa sijui utatoka utasema jamani nilikuwa nimeacha maji yangu hapa na hakuna atakayeongea.
Lakini hiyo nayo ni local kweli. Waona hizo nini hizo nyingine umesema.
Huh? Hizo nyingine ni high hii.
Ya watu wa ma-apartment, hao watu
This is very local example.
wa Mageleni a.
Jamani tuambieni the most pettiest, yani kitu cha kitoto.
Ngoja kabla hujamaliza. Wewe ushaifanya kitu petty?
Sorry. Mimi yenyewe walai hakuna.
Eh.
Kitu nilifikiria, nilijaribu kufikiria afu nikaona maybe the pettiest I've ever gone ni kuambia tu watu kuna jamaa fulani tulikuwa na date naye, afu alikuwa anajuana na rafiki yangu fulani. Sasa si tukaachana.
Eh.
Sasa yule boya akawa yaenda kule kwa rafiki yangu akitoka kazini, wakati mwingine yapitia pale yamcheki, si ati hakuwa anamtaka, alikuwa tu roho safi like hey how are you nini nini.
Uh-huh. Uh-huh.
Besto akaja akanidongolea, akanambia huyu apita pita hapa yuja kunisalimia.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Akasema sawa, asante kwa hiyo information.
Mhm.
Kampigia, akamwambia vipi?
Uh-huh.
Poa. Nasikia wapita pita kule kwa nani?
Sasa si ni ex?
Ishe ex.
Ni ex ama alikuwa bado boyfriend? Ah.
Yuenda fanya nini huko?
Sasa si nyinyi mmemalizana bana.
And then mpaka nika make sure nimeambia dada zangu kila mtu kwenye familia yetu mblock. Msiongee naye, sitaki kusikia mambo yake, sitaki kufanya nini. Wakakosa kumblock, nikachukua simu zao siku nyingine nikawa block wote. So I think it's not so petty, but I think that is the pettiest I've ever done.
Sekretari mwanangu.
Yeah, alikuwa ameniudhi, so I cut him out completely.
Ah, kazi.
Chop out completely. But the pettiest, sikuongea naye tena, lakini alimind.
Na hukuongea naye tena? Eh.
Ile kuambia usipite kwa yule beste, usifanye, usiende kuongea naye, kilimuuma.
Eh.
Hakuelewa. Wewe ushafanya nini?
Ah, mimi sijafanya. Sasa ni vile umeniambia nitaanza kufanya sasa.
We mshamba nini?
Ndo practice.
Hebu tafuta kitu hapo.
Ngoja, sijafanya mimi.
Lazima kuwe na kitu, lazima kuwe na kitu ushafanya. Lazima kuwe na kitu ushafanya walai. There must be something.
Mimi si mtu wa kufanya petty petty.
Lakini unajua pengine wakati mwingine utaona si petty, lakini ukijiangalia
Ningekuwa hivyo. Hiyo ya kublock, mimi na kublock na hatutaongea tena maisha.
basi hiyo ni kuwa petty. Maanake mtu ni kuwa petty, mtu mzima, mtu mzima, mzima, mzima anajiaminia, hablokigi kitu chochote, nakwambia.
Ah, si kuwa petty. Ah. Ah, basi njoo nikate mkono, mimi si mtu mzima.
Wewe si mtu mzima, wewe ni petty.
Mimi na block hatuongei basi tumemalizana.
Wewe ni petty. Petty yo.
Tuongea nini?
You are petty.
Na kublock, haki ya Mungu.
Petty.
Na kublock kisha baada tushacheka.
Sasa sikia petty.
Ngoja, baada tumecheka tumepiga story, yani waona uko sawa, waona umeniingiza box.
Unamkula kidude.
Utakuwa unanionaga mitandaoni.
Mitandao block.
Block na block kila mahali.
Sasa atakuona vipi kama umemblock?
Na kublock na block marafiki wako kama watano na block na block.
Unaacha mmoja ama uache hata mmoja?
Ah ah, siachi hata mmoja.
Sasa atakuona vipi?
Atanitafuta, wewe hujui watu wewe. Watu watatafuta masimu na maakaunti mengine na magmail.
Lazima wewe.
Yani kabla unipate utakuwa umeweka umedhalilika.
Mimi nitakublock block block block, lakini lazima nitaacha mwanya.
Wa nini?
Lazima nitaacha mtu ndo kanione.
Messenger.
Yani hapo basi sawa, ndo information ifike kwamba nimemuona.
Piki piki posta. Ah, kwanza kisha ona Instagram wasema block so and so and any other accounts that they may open in the near future.
With other accounts. Other accounts.
Yani
Zero chances.
0 0.
Zero chances.
Mimi na blockigi baada tumecheka.
Okay. Hiyo ni kwa petty.
Kwanza naweza kuongelesha kama hivyo, wasema ex, naweza kuongelesha kama miezi 3. Niko sawa, yani hata sikasiriki. Twacheka tu, yani maisha yako sawa, alafu siku moja utaamka utaniona tena.
Fresh barida.
Hivyo basi.
Hiyo ni kwa petty.
Hiyo si petty mwanangu. Hiyo ni kumaliza, yani unafunga machapter.
Kikweli kweli. Sawa, wewe tuambie basi what is kitu petty ama kitu cha kitoto umeshai kufanya baada ya mahusiano kukatika, hapo kwenye comment section. Alafu usisahau kusubscribe, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana Swahili Dishes Podcast, TikTok
At Swahili Dishes Podcast.
Spotify kama pia unataka kutusikiza, yani unataka kusikiza sauti zetu. Ama uko mahali wewe unataka kufanya kazi.
Waliochoka na sura.
Yeah, pengine unasema, "Oh, I don't want to watch them."
Twaona.
Don't worry, tuko Spotify. Pia hapo ni Swahili Dishes Podcast. Alafu please give the video a big thumbs up. Notification inakuhusu, subscribe na tunasema hashtag
Vibe kama lote.
Yes, sir.